Mambo ni vipi, mambo ni aje, na wakati mwingine tena ambao tunakuwa tunasogezeana vitu ambavyo vimechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii na vimezidi kuwashangaza idadi kubwa ya watu na kuweza kuacha wengi midomo wazi kutokana na kwamba hawakudhani kwamba hichi kitu huenda kikaja kutokea, na kimekuwa kiwahusu hawa macelebrity wakubwa au masuperstar wakubwa ambao si wengine bali ni Diamond Platnumz na Zuchu, ambao of course ni masuperstar ambao wamekuja kwenye game ya music na kufanya muziki bwana uwe na heshima fulani ya level hali ya juu kutokana na mchango wao mkubwa ambao wamezidi kuongeza kila siku. Lakini nje hapo pia wako na mahusiano ya kimapenzi ambayo haya bwana ndio ambayo zidi kuongeza ushirikiano wao uzidi kuongezeka karibu sana kila siku. Kumbuka kwamba hawa ni masuperstar ambao of course mimi naweza nikasema kama ni magame changer, lakini ukiachana kama ni magame changer ni watu ambao of course wamekuwa na influence kubwa sana ambayo imekuwa ikileta impact kwa namna moja nyingine kwa upande wao na kufanya pia industry kiujumla izidi kukua kwa kasi na kwa asilimia kubwa sana. So kuna jambo ambalo limekuwa likihappen katika masuala ya mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu, na tumekuwa tukiona mara kadha wa kadha bwana wakiwa na lijadili, na Zuchu imekuwa ni ndoto yake kubwa sana hiyo, na mara nyingi amekuwa akifunguka na kutaka kuiweka wazi ya kuweza kuwaonesha ni kwa jinsi gani ambavyo anataka kufikia yale malengo yake kupitia Diamond Platnumz, kwa sababu anaamini Diamond Platnumz ni mtu sahihi sana kwake na ni mtu ambaye of course anaweza akatimiza ndoto zake kubwa ambazo hizi amekuwa akiziota kwa kipindi cha muda mrefu na akihisi kwamba zinaweza zikatimia kwa asilimia kubwa sana. So pindi ambapo anakuwa anaona vitu vyake vinakuwa havitimii kwa namna moja nyingine, ni swala ambalo of course linakuwa linamuumiza kwa kiasi kikubwa sana na kumfanya pia ashindwe kuwa na ile behavior concentration, naweza nikasema, kuweza kuhisi kwamba anaweza akaperform muziki wake katika hali ya juu kutokana na kwamba kuna maisha ya superstar au usanii, lakini pia kuna maisha ya reality kabisa yale. So maisha ya reality kuna namna yake ambayo anakuwa anahitaji, lakini pia maisha ya usanii pia kuna namna yake ikiwa anahitaji, nikimaanisha kwamba maisha ya usanii yanahitajika uwe ni mtu ambaye of course unakuza brand kila mara, ni chochote unachokifanya basi lazima ukiangalia mara mbili kwamba akitoweza kuathiri brand yako kwa namna moja au nyingine. That's why tumekuwa tukiwaona ni watu ambao wanakuwa wanazingatia sana kuweza kufanya vitu fulani ambavyo vinakuwa vinahakikisha vinakuza ile brand, hata kama vitaweza kwa costi fedha nyingi sana na vitu kama hivyo. Lakini at the end of the day ukija kwenye maisha ya reality tunajua kwamba kuna season ambao of course kuna ule ujana ambao upo hapa katikati, lakini kuna season ambayo itafika utahitaji kuweza kuitwa mama, lakini kuna season ambayo utahitaji kuweza kuitwa baba. So na huo ndo wakati ambao unahitajika uweze kumtafuta mtu ambaye huenda akawa ni sahihi kwako, ambao of course anaweza akatimiza maisha yako yakakaa katika namna ambayo inakuwa ni bora kwa namna moja nyingine. So ni kitu ambacho of course kimeweza kuja kuonekana hapa katikati kwamba kimezidi kuchukua nafasi kubwa sana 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 kwa upande wa Zuchu na kuweza kusababisha awe ni moja kati ya watu ambao kitofauti sana pindi ambapo wameweza kukutana na Diamond Platnumz. So Zuchu bwana amekuwa na ndoto yake kubwa kuweza kuhakikisha anapata watoto na Diamond Platnumz, lakini nje ya kupata watoto kuhitaji kuweza kuolewa kabisa na Diamond Platnumz na awe mke wa kwanza kabisa wa Diamond Platnumz ambaye ni halali kabisa. Hiyo imekuwa ni ndoto yake ya kipindi cha muda mrefu na amekuwa akiexpress kwa kipindi cha muda mrefu akiwepo majukwaani akiimba, na tumeweza kuona Wasafi Festival ya kwanza ambayo ameweza kuperform Ruangwa, aliweza kufunguka na kuweza kuelezea hilo swala mbele stage akimwambia Diamond Platnumz wanavyoperform kwamba ni lini atakuja kumuoa, ni lini ambayo atatimiza hiyo ndoto yake, au yuko busy kutaka kumchezea na vitu kama hivyo. Hiyo yote ni kuweza kuweka wazi kwamba ni kwa jinsi gani ambavyo amekuwa akimuelewa sana Diamond Platnumz kwamba ana uwezo kwa kuwa ni naweza nikasema ni mume bora kwa upande wake. So hiyo ndoto bwana ni kama vile inakwenda kuelekea katika namna fulani ambayo itaenda kuonekana katika mazingira ya reality au kuweza kutimia kutokana na moja kati ya message ambayo ameweza kuiandika Diamond Platnumz na imeweza kuwashtua idadi kubwa ya watu kwa hivi sasa. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, sababu New Trending for better info. So ni issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana kwa hivi sasa na imekuwa ni gumzo kweli kweli, kwa sababu idadi kubwa watu ni kama vile haikuweza kuiangalia issue katika namna ambayo ni ya kiundani zaidi.
Sababu Zuchu tayari alikuwa ameshatengeneza mazingira kuweza kuonekana kwamba dhahiri shahiri anahitaji hichi kitu kwa kipindi cha muda mrefu kuweza kuitwa mama, lakini pia Diamond Platnumz kuweza kuitwa baba kwa upande wa Zuchu kwa kuwa ameweza kufanikiwa kumpatia mtoto. So Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Snapchat ameweza kuweka ujumbe ambao of course unaonekana dhahiri shahiri kwamba kuna kitu kipya ambacho kinakuja ambacho hichi huenda ikawa ni zawadi kubwa sana kwa upande wa Zuchu. Vivyo hivyo na Zuchu naye ameweka ujumbe ambao unaonekana dhahiri shahiri kwamba yupo katika mazingira ambayo ya kuweza kupokea kitu kipya kutoka kwa Diamond Platnumz. So hii imeweza kuwafurahisha sana mashabiki wengi, lakini pia kuweza kuwapa alert pia watu wengine wengi kuweza kuona kwamba huenda labda ikawa pia ni drama na kiki ambazo wanazitengeneza, labda kuna ujio wa ngoma ambalo wanataka kuliachia, kwa sababu hawa ni wasanii na kama ni wasanii ni watu ambao of course wamekuwa na drama nyingi na kutengeneza mazingira fulani hivi ambayo yataweza kuhakikisha kwamba ana capture attention ya wasikilizaji wao, ili mwisho wa siku bwana wanapo drop out ngoma iweze kuchukua nafasi kubwa sana na kuwa ni hit kweli kweli na kuweza kusikilizwa na naweza nikasema kupewa sikio na idadi kubwa ya watu. So hiyo inadhihirisha ni kwa namna gani ambavyo wamekuwa wakijua pia kucheza na mazingira fulani ya kutaka kumarket ngoma yao iweze kuuzika kwa namna moja nyingine, kwa sababu sio mara ya kwanza tumeweza kuona Zuchu alipokuwa anataka kuachia goma lake ambayo ameweza kumshirikisha Diamond Platnumz. Tuliweza kuona bwana kuna drama ambayo iliweza kufanyika kuweza kuonekana kwamba ameweza kuachana na vitu kama hivyo, lakini mwisho wa siku wakaweza kuonekana tena wameweza kurudiana na vitu vikaonekana vinazidi kwenda kwa kasi zaidi na kasi ikazidi kunyooka kwa namna moja nyingine. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So